Kuna watu wengine sio lazima tu waimbe ngoma. Ukimwangalia tu Lukamba unaonekana huyu kwenye mahaba ni mtu wa kulalamika, kulalamika.
No.
Vibaya mno, vibaya.
No?
Akinyimwa kitu chochote.
Lawama.
Kuna wanangu akiwepo mmoja anaitwa Proans. Au kidogo tunabebe kizinguo utasikia. Futa namba yangu, futa namba yangu.
Achana na mimi.
Ah, huyo ni mimi kabisa.
Huyo ni yeye.
Sikiliza, naomba ni block. Ni block. Sitaki masiara na wewe.
Ndio huyo. Yaani anaonekana tu kwa kusikiliza Nitazoea unakuwa tayari umeshamuona Lukamba huyu hapa.
Yeah, kuna kitu yuko hapa huyu ndugu yetu.
Hii ni The Industry, kikao cha kamati kuu ya burudani. Tuko na Lukawise Lukamba, lakini tumefurahi pia amekuja na producer, amekuja pia na Lolo Boy
Au.
Yeah.
yuko hapa. Oya mwamba, mambo vipi?
Safi mzee wangu, inakuwaje?
Isingekuwa dua huenda tusingeonana hapa,
Ah, tungeonana wenda kwa mambo mengine. Mungu asaidie, tumeonana kwenye dua.
au sio?
Yep.
Ulijisikiaje siku ya kwanza unaonekana wewe unatakiwepo kwenye hiyo ngoma?
Naona furaha kila siku inazidi kuongezeka. Yaani kila siku nikiamka asubuhi naona na smile kuliko jana. Kwa sababu kutokana na mapokezi ya nyimbo ninavyokuwa napokelewa, na mimi naona mbona kama ndo naondoka. Mbona kama Mungu akutoka.
Uli moment ipi? Yani unakumbuka ilikuwa kuwa vipi mpaka kuonekana wewe unatakiwa ushirikishwe kwenye wimbo?
Yeah, yani ile simu ile.
Ile simu sikupokea mimi, alipokea bwana iTunes, akaambiwa huyu dogo bwana, mbona kama hii nyimbo kali. Hebu fanya mpango tupate mawasiliano, nijue napata naye mawasiliano vipi.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa moment kubwa sana kwangu siku hiyo.
Yo.
Yeah.
iTunes, shout sana kwako mzee wangu.
Big time.
Producer mkali sana.
Mbaya, mbaya sana.
Sana sana.
Yeah, napenda.
Bwana, wanabidi wawepo wengi wengi.
Mimi napenda kuona Lukamba anavyonyanyuka na nyanyuka na watu wake pia.
Yeah, of course.
Unaelewa? Yaani kuna watu pia anawashika mkono anaondoka nao. Anapokuwa yeye mkubwa, kuna watu pia inabidi na wenyewe wakue, au sio?
Yeah.
Kabisa.
Ndio inatokea hiyo hivyo.
Of course.
Juzi kati nimeona Lukamba kwenye mitandao. Video zako zikiwa zinatembea sana, umechamba sana watu. Chamba mno, mara mwanadada mmoja hivi mwembamba mwembamba na kuchamba. Wewe unakuja nawe unajibu. Mwisho siku
Usimwite mwanadada.
Usimwite mwanadada.
Yule ana heshima yule. Tunamheshimu sisi.
anaheshimu nyinyi mnamheshimu
Ah, wewe ndo umeleta hayo mambo.
Ex wifi.
Ile ni mwanadada.
mwanadada.
Ex wifi bana.
Tunamheshimu bwana.
Lakini sasa baada ya muda kidogo dua imetoka.
Yeah.
Nikawa najiuliza hivi kiki za mapenzi zimewahi kusaidia wasanii wetu kutoka kimuziki? Yaani nikaanza kuona huyu mbona kama alikuwa ametuandaa huyu?
Ah, no, hapana, hapana.
Au ilikuwa kwenye mpango?
Dua ilikuwa kwenye mpango kabisa, kwenye project kabisa, tumekama tutatoa hapa tufanye hivi. Lakini sometimes matukio yanakuja. Yanakuja kwa sababu sisi ni watu ambao tunakutana na watu wengi sana, tuna uadui na watu wengi. Unakuta kuna watu from nowhere tu, unakuta mtu tu yani anakuchukia pasipokuwa na sababu, huje kufanya chochote, huje kufanya nini.
Yeah. Humjui, hakujui.
Kwa kuna muda mwingine waga tunawaza, tunafikiria tuwafikishie wananchi kwamba bwana kuna hiki, kuna watu ambao kama mimi wapambanaji na pia wanataka kuambia watu, yani kuonyesha namna gani vipi nini. Sisi tunakaa tunafikiria, kwa haikuwa kabisa haihusiani kabisa na mahusiano ya mapenzi yani.
Okay.
Bwana, mimi katika watu naogopa na wala sijawahi kuwa follow kwenye Instagram.
Yeah. Ah.
Tena hii dabo ijue hii.
Eh.
Mimi sijawahi kumfollow Mange,
Mange.
Mange Kimambi.
sijawahi. Yaani sitakagi hata ushikaji naye.
Dada wa taifa yule mbwa.
Yule usithubutu.
Yaani mimi mtu tu akianzaga tu kuniletea story, bwana sijui nani nani kachafua hali ya hewa huko, naambia,
Ukithubutu.
Daboy.
Yaani
oya hebu achaneni na mimi.
Daboy.
anakupa story ambayo reference yake ni huyo Mange.
Mpo achafua hali ya hewa.
We.
Hasa mimi
Ndaanza kuzimia mimi.
Imagine.
anaingilia sikio hili yanatokea yale. Yaani maisha yangu
Yeah.
Yeah.
yote mimi nimeishi maarufu.
Yeah.
So yani nikisikia hizo mimi naona hii kawaida.
Na uzuri mpo ni kwamba wewe una matukio yoyote na
Sina matukio.
Yeah.
yeah, na hata kama nafikiri hata mwenyewe anajiuliza na Sogi kwa nini nimfollow pia, umeelewa? Kwa sababu yani sioni kitu cha siwezi
Anapata nini?
Nani?
kumchokonoa chochote kutoka kwake, umeelewa?
Una impact.
Sasa wakati mimi nikiwa namuogopa yule Bishosti, hata kumfollow wala kupitia kwenye page yake, Bwana Lukamba yani amempiga za chembe nyingi sana.
Yeah. Anamudu vizuri sana.
Ah, yule ni kama mtoto wangu, waga namwangalia tu hivi.
Ana jambo naye.
Najua anakurupuka vipi, anaenda vipi. Historia mimi kama nilivyo kwanza, mimi kwanza huwa hata kama hata kwenye matani, utanitania mpaka ufe, lakini huwaga sikasiriki. Hiyo ndio tekniki yako kwanza. Na huwa mimi sikatai kitu.
Kama kweli umenisema kitu najua kabisa hiki ni kweli, umenigonga kwenye sehemu najua kabisa hii chembe. Huwa nakubali kabisa kweli hapa hapa chembe alafu twende. Sasa ndio utakubali, ndio utachagua mwenyewe sasa. Ujitoe mchezoni au ufanyeje?
Mwanangu, umeenda Marekani mara nyingi sana.
Sana.
Ni ulishindwa hata kwenda kukutana naye face to face hivi ukamwambia, "Wewe mbona kuna vitu hatuelewani?"
Anajificha sana, anajificha sana, anajificha engo ambayo yani Mtanzania yote kumjua anapokaa ni ngumu sana. Kwa sababu unajua yeye pia ni mjanja mjanja. Yani mjanja mjanja. So Marekani sio kila mtu anayekaa Marekani ujue katoboa maisha. Wengine unajua Marekani ilivyo, kuna watu wanaishi kwenye chumba kimoja.
Yeah.
Umeelewa?
Watu wanalala kwa tabu.
Kwa tabu nini, lakini kwa sababu yuko Marekani unajua ukisikia tu Marekani unaona kama namna gani vipi, lakini maisha yake ni magumu tu ya kawaida tu. Unaelewa? Ndio maana unaona ujanja ujanja unakuwa ni mwingi sana, tuonyeshwe. Unajua kwa sababu yule pale unajua nikwambie kitu kimoja. Yule yupo kwenye entertainment, kwenye social media na anataka kuonyesha kila mtu kumprove wrong kwamba bwana mimi nina hela, ni tajiri, nina nini, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yani kwa vyovyote vile awe na gorofa awe na nini anakaa pazuri asikuonyeshe. So butu.
Hivi ni kweli umeikataga hela zake kabisa yani?
Of course mimi siwezi kuchukua hela yake, hana hela ya kunipa mimi. Mimi ananipa hela gani? Kwa sababu hela yake yeye kawaida. Mimi kuna siku moja nilisikia mimi yani hii ni ovyo kweli, afikia mkaja pale ananiambiaje tena mtuma watu wake. Oh, tunataka ni tukupe 800,000. 800,000 utoe siri zote za Wasafi. Na kuhusu hadi mishahara. Yaani mimi na akili zangu nimefanya kazi na Wasafi almost miaka 6 bro.
Yeah.
Mimi nimekaa yule kama home yule bro mimi.
Kama pale kama home.
Mimi niende nikamsnitch bro kwa 800,000.
Na hela ilikuwa ndogo. Angepanda dau.
Hata ingepanda dau ya namna gani?
Ingekuwa labda kwenye milioni 5 huko.
Siwezi. Si ya milioni 5 ni la gani? Milioni 5 hela yangu mimi per day hiyo ya kula kwa siku hiyo.
Mfano sasa.
Milioni 5.
Mfano.
Milioni 200.
200 basi.
Mzee wangu, ngoja nikwambie kitu.
Kibunda.
Pesa inaisha. Pesa utatumia itaisha. Lakini utu uwaga utu ni yani mzee. Yaani unajua kutengeneza nafasi unaitengeneza kwa muda mrefu sana. Lakini kuiharibu unaweza kuiharibu kwa siku moja tu.
Yeah.
Unajua lazima uangalie. Issue sio Diamond. Issue ni je, watu wanaomzunguka Diamond, watu wanaotaka kufanya kazi na wewe, watu wanaotaka unaelewa?
Yeah.
Yaani wanakuwa kuna ile piki inafika anatoa sema kama udogo mbona kama kaweza kumwanika mtu ambaye aliweza kumsaidia mambo mengi.
Yeah.
Yeah.
Yaani maana unaweza kusema kwamba mimi Diamond hajawahi kunisaidia. Ikanisaidia mpaka bwana nilipofika ni ana nafasi yake kubwa sana.
Yeah.
So mimi siwezi kukaa nikazungumza eti nikajifanya kama vile hakuna fadhila au jema lolote aliwahi kunifanyia kwenye maisha yangu. Yale mema yake alionifanyia na hiyo milioni 200 ni nothing. Yeah.
Yeah. Mimi napenda hiyo by the way.
Yeah, nimependa hiyo.
Turudi kwenye hii issue ya kiki na mahusiano na nini kwenye kukupush wewe kwenye kazi. Kwenye hili ambalo limetokea hapa kati yako wewe na aliyekuwa mke wako, ex-wife wako, au sio? Imekutia stress kwa muda, kwa kiasi gani?
No, mimi haijanitia stress yoyote. Kitu ambacho mimi nachukia sana. Unajua wanawake tunawaheshimu sana. Mimi binafsi ni wanapenda sana wanawake. Na huwa ndo mtu ambaye huwa anawatetea sana wanawake sana kwenye engo yoyote. Mimi ndo niliosimama nikazungumza kwamba mwanamke achiti duniani ukimpenda kweli.
Na
Yeah, ni
Na
ilitembea sana.
kweli.
nilitembea sana. Umeelewa?
Status.
Mimi ningekuwa na siwadharau, nasema na wadharau wanawake, nisingekuwa naweza kusimama kuzungumza zile kauli. Zile kauli unazungumza ukiwa unajiamini kweli kweli. Umeelewa? Sasa ifike pahala wanawake na pia nao waheshimu kwamba hawa kuna wanaume pia. Umeelewa? Yaani hawa nao pia ni wanaume, wanatakiwa wana moyo na wana familia, wana watoto, wana vitu gani, kwa hiyo hawatakiwi nao kuzungumziwa mabaya vile vile. Umeelewa? Sasa mimi kwangu mimi imekuwa tofauti. Yaani mimi mtu anatakiwa anizungumzie vibaya, watu wacheke. Mimi mpaka leo peji yangu mimi peji ya mtoto wangu imeandikwa RIP baba. Yaani mimi nishakufa. Yaani hapa mnafanya interview na mzimu ujue.
Na ghost.
Umeelewa?
Yeah.
Hapa mnafanya interview na mzimu.
Mzimu.
Mzimu mko mnafanya naye interview.
Imekuwaje?
Ambaye huyo mtoto ni ambaye
Mimi hapo unajua, umeelewa?
Ni mwanae.
Mtoto wangu huyo nani mama mzazi
umezaa naye huyo mwanamke.
Mwingine.
Wa kwanza.
mwenzangu mwingine wa kwanza kabisa. Umeelewa? Mtoto wangu kwenye peji yake ameandikwa RIP baba.
Baba.
Papa, mimi anaita mwanangu anataka kuniita papa. Kwa unaweza kuona sio kama ni mtoto wangu ndo ameenda kuandika pale.
Ni mama.
Yaani yule mama ndo kaandika pale. Umeelewa? Na ni vitu vidogo tu. Just man, I'm just woke up in the morning nini, nimeamka nimesnap tu, nimekaa sehemu nimesnap, niko kwenye gorofa nini. Shida. La wale wao.
Ni kila mimi tabu. RIP baba. Unaelewa? So mimi nakutana na vitu vingi ambavyo vina vibaya, unaelewa eh?
Yeah.
Alafu toki hapo hapo basi kuna mwingine tena
Taarifa ya msiba kwanza umepewa? Wewe mwenyewe umepewa taarifa ya msiba?
msiba. Ndugu yangu, mimi nimeshtuka nikasema nimekufa lini? Unaelewa? Sasa uzuri mimi mwenyewe nikashtuka.
When?
Sasa mimi na cha msingi na screenshot zile vile vitu.
Mm.
Ili mwanangu baadaye akija, sinajua sasa hivi mwanangu anamezeshwa sumu.
Sumu.
Mm.
Akikua nitamuuliza wewe si mwanaume? Wewe ndio ungekuwa umeandikwa RIP baba na mwanao ndio amekuandika. Wewe ungejisikiaje?
Ungebaki?
Ingekuwaje?
Ungebaki?
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu kama kukosa mimi mwenyewe pia nakosa.
Mm.
Yeah.
Baba mimi nakosa jamani, kuna muda mwingine unakosa, unajua mimi ni binadamu, unaelewa?
Mm.
Yeah.
So mimi nikija nikikwambia bana mimi nimekosa bana, mimi sina kitu mwanangu. Nielewe.
Mm.
Yeah.
Alafu ilivyo wewe ukimlipia mtoto wako ada au ukimlipia chochote kitu au chakula kitu gani, wewe una kikaunti. Kwani sio mwanao?
Mm.
At the end of time akija kukua atakusaidia, afu baadaye wewe huyo huyo unaweza kugeuka ukaanza kusema yani baba yako akukulea, baba yako yani unamsaidia, unampa 20,000 ya nini? Unaelewa? Au wanageukaga wazazi wa kike ujue.
Yeah.
Yeah.
Watoto wakianza kutusaidia sisi. It's true bro.
Mm.
Mimi ya maisha nimekuwa najua, umeelewa?
Mm.
So umetokea na huku unaingia na huku, unaingia na huku, mwingine anafika pale anakuambia you know Lukamba is like and you know what you know, yani kama something, yani kama kudate na Lukamba ni kitu fulani ambacho yani kama yani unadokosha, unanidogosha.
Yeah.
Oya mimi ni Lukamba ujue. Unaelewa?
Afu bosi.
Hivi Lukamba, kwa nini unakuwaga una kashikashi sana kwenye masuala ya mapenzi? Tukianzia kwa Shumimi, tukija kwa Sesi, tena amekuwa makubwa zaidi.
Mimi na mkosi ndugu yangu, na mkosi sana. Labda nikwambie tu mimi na mkosi. Na mkosi sana, na mkosi. Yani huo ni inawezekana labda ni mkosi ambao ninao.
Yeah.
Umenielewa? Mimi nifikia hatua hata mwanamke wangu ambaye naishi naye sasa hivi ananiambia, wewe hawa wanawake zako vipi?
Mm. Mm.
Hawanaga yani wanakuwa ni watu fulani ambao yani vipi yani hawajielewi. Yani kwa sababu unaweza kwenda from nowhere tu mtu unakuta mtu umeishi naye.
Yeah.
Bro, mimi na mazuri ambayo nimefanya na wewe ni mengi.
Mm.
Nyie wote mashahidi. Mimi nishatokutukanwa sana mitandaoni.
Yeah.
Mimi nishatukanwa sana kwa ajili ya kupambania penzi, yani unaelewa, kuaminisha watu kwamba she is beautiful, no?
Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Vita vita. Leo basi poa, umeamsha zako kivyako vyako nini?
Mm.
Wewe ushaanza tena umedate na watu ambao yani unamaliza yote uko mzima.
Mm.
Pigo langu ni hili takatifu.
Moja.
Nikitulia, nimetulia na mtoto na najua kwanza mimi ninavyojua kupenda.
Mm.
Napenda na kuonyesha kwamba yani hapa kwa nimefika, ndio sasa ile ndio wanashindwa kumove on. Sasa akishindwa kumove on inakuwa ni vita sasa mitandaoni.
Yeah.
Sasa huwezi kunisema mimi kila siku mabaya, eti mimi kila siku Marioo Marioo. Bro, wakati wewe Marioo, mimi Marioo, wewe umenikuta mimi na mke, umenikuta na watoto, nasomesha mimi na watoto watatu, umeelewa wote na nasomesha. Huyo Marioo vipi? Marioo anafanya kazi kwa Diamond. Cameraman anazunguka dunia nzima. Marioo yupi? Wewe unajua Marioo wewe?
Najua.
Marioo hawafanyagi issue yoyote, issue yao ni wanawake tu.
Ni watagaji wa kutaga, wazee wa kutaga.
Eh.
Sasa mimi natoka jasho mzee, napanda kwenye makontena manini, naambia Marioo mimi.
Yaani inaonyesha ile kukata.
Nikata so nikata kweli.
Sema nilipenda ile na wewe ukamlipizia ile. Kwa marafiki zake.
Tit for tat.
Akasema bwana
Ukawalamba.
Hivi ni kweli kwanza
mimi nimelamba rafiki zako wote.
Hapo ndo nilipopenda.
marafiki zake kweli Lukamba?
Hapo ndo nilipopenda.
Sasa unapodili na mastermind lazima udili na vitu vingi. Lazima unadili na nini hapa 50-50. Unajua ukijifanya snitch na watu ni masnitch vile vile.
Mm.
Wewe ulikuwa unaona hii kitu itakuja kutokea, ngoja uiwai.
Sasa mimi sinaelewa. Mimi naelewa. Unajua mchongo, kuna mchongo, unajua ilivyo. Unajua kuna watu wanatengeneza ubaya. Ubaya wanaotengeneza ni watu ambao mimi nilivyo, hata nilivyokuwa nikiwapa kwamba bana kuna changamoto moja mbili, sehemu ya kazi yoyote hakukosi changamoto.
Yeah.
Yeah.
Mimi nimekuja nimekwambia wewe ni mtu wangu wa karibu.
Mm.
Nimekwambia, nimekufikishia. Haimaanishi eti baadaye eti kwamba tulikuwa na tofauti ndio basi unisnitch unizungumze. Oh, maana namloga Diamond. He, cha ajabu. Diamond kalogwa na wafanyakazi wangapi bana analogwa? Namloga akikaa kwenye ngo zangu namloga.
Mm.
Kwani naloga pale naloga kwamba nitafute kitu gani ubaya? Si naloga nipambanie maisha yangu.
Mm.
Sasa kuna ubaya gani?
Yeah.
Na kipindi ambacho naloga mbona hukuniambia kama naloga? Mbona hukunishauri hapo you know this is not right. No, acheni uongo.
Ni kweli uliwahi kufikiria kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa na Diamond, kumroga?
Kufanya nini? Ngoja nikwambie, ngoja niweke issue clear.
Kuroga.
Issue ilivyo.
Ni kwamba nini? Unajua mimi ni mtu sana wa dua. Kuna muda ikifika fulani unasoma dua, unaita ustazi nini, wanasoma dua, unawapa watoto riziki, unafanyeje? Hayo ni maisha yetu sisi ambao tumekuwa tangu tukiwa wadogo.
Yeah. Ni utaratibu.
Umeelewa? Ni utaratibu. Kwa sababu ilivyo kwenye maisha kuna husda, kuna chuki, kuna nini. From nowhere kuna mtu ana vijicho. Unaweza kujikuta ufanikiwi kutokana na kwamba mtu mmoja tu yani yake kuangalia tu, yani unaye. Umeelewa? Yaani ufanikiwi. Lakini sasa zile dua zinaondoa baadhi na kutengeneza wepesi. Umeelewa? Kwa sisi kwa imani yetu tunasoma dua. Okay, unasoma dua unaonekana mchawi. Na wakati wao ndo wachawi. Hata kama usingekuwa wachawi angekuwa ananiinamisha kichwa. Mimi nimeachana bro, nimeachana na nifuata na mapozi ananiambia, "Ah, kakaangu. Unajua samani sana." Nikamwambia samani ya nini? Ah, mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nakuinamisha kichwa. Unajua kuinamisha kichwa?
Ilikuwaje?
Kuinamisha kichwa na maana wanaenda kuchukua, anachukua nini, mbuzi hao. Wanakata kafara ya mbuzi, wanaweka sijui dawa, wanaenda kuinamisha sijui baharini. Mzee wangu, mwanamke akikwambia tawile, we tawile.
Umeitika.
Nyeusi nyeusi. Toka umetoka.
Ashakufanyia hivyo? Ukiwa unajitambua kabisa.
Utajitambua nini sasa? Ukishalo, unajua mchongo uliologwa ukitoka hauwezi kutamani kurudi kwenye huo mchongo abadani. Mchongo wa kulogwa ulivyo.
Okay.
Wachawi sana.
Yule alivyo vile.
Mbona aenda?
Nani na mshirikina?
Mbona yuko so innocent?
Mbona international model?
Ah, mimi sijui.
Lakini Lukamba.
Lakini hapo hapo hata kama mliachana, yeye anazungumza mengi mabaya, wewe unasema pia una mazuri ambayo umeyafanya ambayo yeye hadharani hawezi kuyafanya nini?
Of course.
Kuyazungumza. Wewe yapi mazuri ambayo unakumbuka ya kwake?
Siwezi kutaja lolote. Yaani hapa ubaya kwa ubaya.
Kumbe ndio mule mule.
Hapa ni ubaya kwa ubaya. Ndugu yangu, huwezi mimi eti ukanitangazia mabaya, mimi nikae kwenye media kubwa kama hii Mjini FM, eti nikakaa kabisa hiyo no, thank you for the yani mimi siko hapa kwa ajili ya kumuumiza mwanamke wangu wa sasa hivi.
Kumbe ndio mule mule.
Yani hizo ndizi nampa mwanamke wangu wa sasa hivi. Tajiri, ana hela, mfanyabiashara, ana duka, watu hawana duka, ana lolote, wamekaa wana kazi kudanga, bwana. Hivyo ndo naweza nikamalizia hapo. Ni ubaya.
Ikatokea amekuja ameomba msamaha, msora out, kila kitu kiwe fresh na sio in terms of kurudiana, yani tumwe tu washikaji. Utakuwa tayari?
Me I'm good. Mi sina noma. Alafu mimi nilivyo kwenye maisha yangu mimi sina noma. Hata kabla mtu hajaomba samahani, mimi oga sinaga noma naye.
Yeah.
Mimi oga namalizaga tu hivyo hivyo. Ila tu nilivyo kwenye principle ya maisha yangu. Ukija kwa ubaya, tutamalizana kwa ubaya. Yani vizuri, yani black and white, yani ukitwende vizuri tutaenda vizuri.
Yeah.
Lakini ukitaka vibaya tutaenda vibaya. Hiyo ndio iko hivyo kwa sababu watu sasa hivi watu hawa deserve kupewa amani. Yaani watu unatamani bwana ba fresh tuishi pamoja nini. Mwanangu unaweza ukalala chini ili mtu apite mgongoni kwako afike. Akaona kama hata kulala kwenyewe umelala vibaya. Yaani ndo kana tumbo hivi.
Anataka ulale
Umeelewa? Anataka tuone, umeelewa? Sasa unajiuliza hata poa basi hata hiki kimekufikisha hapa. Hiki nacho pia hujaona.
Yeah.
Umeelewa? Tu tunajaribu kuwa tunashukuru vitu sometimes. Yeah, unajua mimi imefika hatua sasa hivi naonekana kwenye jamii ni kama mtu fulani mkorofi. Yaani mtata mwongeaji sana hivi nini. From since day one mimi ni wane mtu ambaye waga napendaga kuentertain watu.
Yeah.
Ni mtu ambaye napenda kuongea, napenda kuzalisha maneno, napenda ndio maana nikiongea hapa na mtu anatamani kunisikiliza. Ndio niko hivyo kwenye maisha yangu. Ndio hata sasa nao pia kwenye kuongea unaongea.
Okay.
Mbona tukioga tuna furaha tunaongea na mnatuelewa.
Kuna mtu yote msanii mkubwa maybe yuko kwenye cycle yako au labda hayuko kwenye cycle yako akakufuata baada ya hizi mbanga kuendelea au kukuambia bwana Lukamba, hebu tulia basi achana naye au
Alinifuata miaka za maradi.
Okay.
Yule ni kaka yangu sana.
Bwana Shebi.
Bwana Shebi bwana akanifuata. Mdogo wangu, wallahi ulichokifanya yani hivi ni aibu, ni aibu mdogo wangu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Kaambia bwana bro, lakini mimi lakini hamna cha lakini, hamna cha lakini. Unafikiri watu wanakuonaje? Sasa kiheshima siwezi kukataa. Nikakubali, nikamwambia basi kaka sawa, samahani nimekosa sana. Lakini moyoni light Yule bro angevaa uhusika wangu na ninayoyajua na ninayofanyiwa, wallahi na kwa pia hata yeye angeongea. Mimi nimekuja kuona hata mama yangu amefanywa interview, mimi nilikuwa sijui. Hata mama yangu alishaongea sana, akamwambia jamani, mwacheni huyo Lukamba.
Yeah.
Mwacheni afanye maisha yake. Anapambana. Mimi sina mtu bro, mimi sina mtu ambaye anani back up nyuma, anafanyaje? Mimi hata muziki wangu nafanya, ninavyosapotiwa na media hivi nashukuru nini nini. Hii yani ndio familia yani. Tofauti na hapo mimi sina mtu ambaye amekaa nyuma yangu anasema eti kwamba eti sasa yani vita vita. Zaidi na familia yangu ambayo nilionayo sasa hivi, ambayo naona timu yangu iko hapa nini, ndio watu ambao tunasapotiana. Support mwanamke wangu atasupport nini, yani ndio watu ambao wanasupport. Wengine wote wamekaa kama vile ni muda wote saa yote wanataka kunishusha, yani nipotee, nife, yani ndio wanachokitaka, ndio wanachokitaka wao. Sasa mimi napambana sana. Umeona, napambana, nakutana na vitu vingi sana. Kuna muda inafika hatua nachoka bro. Kuna muda unatamani hata usepe tu Tanzania hii, uame basi, uame basi fresh, endeleeni na mambo yenu. Lakini unaanza kuuliza, mbona mimi nimetoka mbali? Nilipotoka na hapa nilipofika, mbona nahitaji nifike zaidi, zaidi na zaidi. Kwa hiyo inabidi nipambane. Mbona kuna watu pia wananitazama huko chini na pia nahitaji kuvuta watu, kuwavuta watu wengine chini.
Wengine, watu kibao waje.
Ona kina Lolo Boy wanakuja wanafanyeje? Umeelewa? Mimi dogo hajanilipa hata shilingi 10 unajua.
Yeah.
Umeelewa? Dogo hajalipa hata 100. Lakini mimi nimefanya video. Yaani mpigia simu anakuja location anafanya video, gharama za video natoa mimi nafanyaje? Lakini kwa sababu unaona kwa sababu mbona dogo ana talent. Mbona dogo anaweza akafika mbele akaonyesha Tanzania kwamba kuna kitu gani anacho. Umeelewa?
Yeah.
So tunavuta watu na sasa unapokuwa unaniharibia mimi, unaniharibia, unatengeneza ugumu kwa watu wengi.
Yeah.
Sasa mimi pia na watu ambao wananitegemea ujue wengi. Na wazazi wangu na watu wangu na marafiki zangu na meneja zangu na mwanamke wangu ananitegemea. So hivyo yani.
Ili ku affect kiasi gani kuona mama pia naye mwenyewe anakuwa dragged kwenye mchongo?
Sasa kwa sababu mama yangu mimi namjua, mama yangu mimi ni mtata. Mama yangu ni mtata. Yaani ni mtata, ni mtata, ni mtata. Hapendagi katika kitu kwenye maisha yake kumzungumzia mimi. Na ndio maana mimi sijawahi kumruhusu mama yangu kuingia kwenye hii mitandao. Ningemruhusu, yani angekuwa anaruka na kila mtu asubuhi jioni, yani angekuwa na trend yeye. Sasa ningeona sasa hapa sasa ni mkubwa. Ni mkubwa sasa atachukua namba, umeona? Ni mkubwa, tulia bwana.
Yeah.
Ana umri gani mama?
Mamangu amenzaa mimi akiwa na miaka 17. Na maana mpaka sasa hivi almost kama 40 na ngapi, 40 na ngapi hivi, 45, 40 na ngapi. Bado yani bado binti yani.
Bado.
Yeah. So ni umri wangu.
Yeah.
Yani bado Yankee, yani bado Yankee Madonna yani.
Nimependa Madonna.
So we mwenyewe achana na mama. Mitikasi kama hii ikitokea inazingua vipi kwenye utendaji wa kazi zako?
Inazingua bro. Unajua kwa sababu ilivyo unakuwa unaonekana kama yani jamani mtu ajabu. Unajua mimi juzi kati ilibidi nikae na mama mkwe wangu niongee naye vizuri. Kama mama kama bana haya mambo ya mitandao wewe yaone kama yalivyo.
Yeah.
Yachukulie tu kawaida nini nini. Mwingine anaweza kaja pale akwambia utakuja kosa kazi za maana kuliko. Sasa kazi za maana uliwe kuniletea kazi wewe before hii kutokea hivi vitu uliwe kuniletea kazi. Uliwe kuniletea kazi. Mwingine bro anakuja anakuambia sasa unajua umeacha kazi yako ya kamera, ukameramani. Imekuwaje? Uliwahi kuniletea kazi nikakataa? Sifanyi kazi mradi kazi. Nimejiwekea ustandadi wangu kwamba bwana ukitaka tufanye kazi za maana, nitafanya kazi hii na hii na hii. Kwa mimi ninavyotaka, mimi nataka hii, tutafanya hii. Sasa nikiona kazi mimi leo huwezi kuja kunishutisha eti kipaimara. Kipaimara cha nani kinategemea? Kipaimara cha rais. Nafanya. Tena si mtoto wa Dangote.
Au mtoto wa Dangote.
Yaani si unajua. Sio eti mtoto wa Bwana Juma. Bwana.
Juma Kapwili.
Juma Kapwili fundi nani pale. Una hela tufanye. Una hela akunishikisha kamera tufanye. Sio kama nimekataa kufanya. Nafanya. Na tangu nimeanza kufanya kazi yangu, wewe uliwahi kumsikia kwenye kazi yangu mimi nani nimemwanika? Nikaongea naye chochote kile kibaya.
Hakuna.
Wewe ndio ukija kwa engo ya kutaka kuanikwa utaanikwa, na maana wewe ni mkorofi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka mimi naongea ina maana wewe hujanilipa. Mimi bro, kuna watu wameenda kunishtaki, walinishtaki mahakamani kesi, mimi nitakiwa nifungwe ujue.
Ikoaje?
Yaani mwana kaja, mwanangu kabisa. Mimi nimemstahili kumpa umaarufu. Mwana kaja fresh kaniambia bwana nataka kuoa Baridi, mimi nikaona fresh. Mimi nikamtajia milioni 6 harusi. Yeye akaja pale akalia na njaa zake, ananiambia bana milioni 2. Mimi nikamuonea huruma, nikaona mwanangu basi anaoa, jambo jema. Jambo jema.
Tumsapoti.
Tumsapoti. Bro, nikamsapoti, akatoa milioni 1 na laki 5. Ikabaki laki 5. Laki 5 imeniadhibu ndugu yangu mahakamani miezi 8. Yaani hapo nimedai, nadai, nadai, jamaa kaenda kushtaki polisi. Polisi wananipigia simu, Oysterbay wananipigia simu, naambia namdai huyo. Anaambia basi anakuja basi kesho kulipa. Anakuja na polisi. Nikaona basi fresh kama ngoja na polisi, kwani kuna kitu gani kibaya kinaendelea? Nikamaliza, nimemaliza, dogo ameedit pale, kampa kazi yake. Jamaa anataka kuondoka, hataki kulipa hela. Kisa imebaki nani? Photobook ya 80,000. Nikamwambia sasa photobook umekuja leo, unataka leo kwa printiwe. Kariakoo baba yako. Kariakoo kwa baba yako kule. Waache watu kesho baada ya wiki njoo chukue. Vita. Kaenda kufungua kesi mahakamani nani polisi kwamba nimemtishia kumuua. Mzee anasimama mahakamani nginja nginja. Siku ya kwanza anasimama mahakamani analalamika kabisa, mimi nimekuja hapa natishiwa kuuawa mimi na watoto na familia na nini. Unajua nimebaki mahakamani nashindwa kusema hebu jamani nimjibu nini? Sasa mbona ni mwana tu, mbona walivyokuja, mbona walikuja tu freshi. Mbona baridi? Bane. Kampigia mpaka simu bosi wangu mmoja hivi. Kanipigia simu. Lukamba unafungwa. Amini maneno yangu naongea. Saa 8 za usiku hiyo. Trust me unafungwa. Na mimi napenda kumwambia bosi wangu sijafungwa, nipo hai. Na nilisimamia misimamo yangu na sikutaka kusema eti kwamba eti nataka nikupinge, kwamba sitaka ku apologize. Sikutaka kuomba msamaha kwa sababu sikukosa kitu chochote. Umeelewa? Kwa hiyo mimi huko kwenye tasnia nimefanya, yaani nakutana na vitu ambavyo vinanifanya mimi hata kamera nakuwa kuna muda mwingine naichukia, naona kama hii yaani hapa kuna tatizo fulani inabidi nitulie. Sasa hivi nafanya kwenye engo yangu ya mambo yangu mwenyewe. Kama na shoot movie zangu, na edit movie zangu. Yaani ndio nimeamua nifanye hivyo. Yeah.
Kwa hatutakuona tena kwenye masuala ya photograph,
Videographer.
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 Inabidi apumzike.
Kalale pema peponi kama.
Achana rasmi.
Nitafanya kwenye vitu vyangu.
Hauna.
Otherwise msanii awe ana hela sana.
Ndio utafanya tena.
Yani awe ana hela kumzidi Diamond.
Okay.
Du.
Aisha semaga yeye.
Watatokee.
Lakini pia umekuwa role model mzuri sana kwa vijana ambao wanakuwa sasa hivi wanachipukia kwenye masuala ya videography. Sasa the way ambavyo wanakuona sasa hivi tena umequit, hauoni kama itawarudisha nyuma wasifikie ndoto zao kwamba imekuwaje bro tena kaacha, afu tuko tunamuona yeye kama ndo kioo kwetu,
Kaachana na mchongo.
Amna sasa Hainikati kwa sababu gani?
haikukati.
Juzi nataka ni Angel Nyigu pale ndo mwanafunzi wangu wa kwanza anayesoma, anataka kuanza kusoma editing.
Yeah.
Ndo ameshaanza kuapply na naanza kufundisha watu soon as possible. Nitakuwa nafundisha watu, na fundisha watu kuedit, kushoot. So nawafundisha. Ni mimi mtu yeyote anayetaka kufundishwa, anataka kufanya nini, ananicheki tu.
Yeah.
Ananicheki fresh, mimi nitamuelekeza njia, nitamwambia unatakiwa upite hapo, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Na shukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofika na uwezo nikamdirect mtu chochote kile kwenye upande wa kamera na akafika. Kwa sababu hata ukiona kina Papikani leo unamshuti huyu, anamshuti Simba.
Yeah.
Ni mazao yangu. Wote ni mazao yangu. So mimi na uwezo wa kukuelekeza namna gani unatakiwa upite, ufanyeje, ufanye hivi, ufanye hivi, tunafika. Na pia nafungua production ya kushuti movie nini ipo tayari.
Yeah.
Ndio nataka nianze soon as possible. Kwa hiyo anayetaka kujifunza atajifunza. Lakini ile tu kusimama tu kufanya kazi na msanii, kushuti kama videographer na nini, hiyo ndio siwezi kufanya.
Okay.
Ukipewa nafasi maybe ya kuongeza kitu, kurekebisha kwenye hiyo tasnia nzima ambayo sasa hivi inaonekana inaajiri watu wengi sana, vijana. Wewe ungeshauri kitu gani kwenye hiyo engo ya videography?
Wanatakiwa wawe creative sana. Wanatakiwa ni watu ambao kujua wanatakiwa kufanya kitu kisifanane na mtu fulani, kwa sababu tayari mtu akishatengeneza njia yake ni njia. Mimi kuna njia hata ukishuti unaonekana kabisa huyu Lukamba.
Yeah.
Yani mimi kuna tayari nilitafuta msamba wangu na msamba niliutafuta kwa nguvu sana. Nikatafuta nikasema hii njia yangu hii natengeneza njia. So ili uwe more the best lazima unatakiwa utengeneze njia yako nyingine tofauti. Sasa unajua mwanzilishi ni mwanzilishi bro.
Yeah.
Nyie mloimba bro, mimi ile nyimbo yako mpaka leo naisikiliza. Hit mpaka leo. Unaelewa? Yani walioanza tu.
Yeah.
So inabidi muwe kidogo watu ambao msio wavivu. Watoto wa siku hizi ni wavivu sana.
Yeah.
Yaani ni wavivu.
Yaani sio kwenye kushuti, sio kwenye kuedit, ni wavivu wavivu wavivu, wanapenda hata kurahisisha rahisisha mambo haraka haraka sana. So watu wa preset sana. Preset nazungumzia wanaelewa. Yaani unakuta kishawekwa.
Kila kitu kishawekwa.
Yaani wewe unachokifanya ni kubalance tu. Yaani kama njano, njano, sasa huwezi kuwa creative.
Kijani. Yeah.
Huyu anasema bana Sogi, nilichogundua toka kwa Lukamba, friji lake aligandishi hata kidogo. Ni wale watu ukiongea, akiongea anakusanya kijiji.
Yeah.
Story nyingi.
Amesi the future anasema hiyo.
Story nyingi, yeah, story nyingi.
Yani kwamba anaweza tu akaamua kukusanya kijiji akalimwaga kama lilivyo pwa. Mwangaike nalo.
Sasa mimi ilivyo, ngoja nimwambie mwanangu hapa. Mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi sio eti kwamba eti ni mtu eti wewe ukiniambia siri zako eti ndio eti ukigeuza shingo tu.
Unazimwaga.
Huyo sio mimi. Huyo mambo haya mambo ya Diamond ya. Haya mambo ya siri.
Saleh Nyundo anasema, Saleh Nyundo ticha Mrangi kutoka Kibamba Chama.
Yeah.
Lukamba na undugu wowote na Lavalava au alishawahi kuwa kundi?
Lavalava mimi Lavalava alikuwa ni mwanangu sana ambaye mimi Lavalava
Nakumbuka uliwahi kusimulia hapa.
yani mimi natoka hapa kwa Jumbe, yani yeye ndo alikuwa choka mbaya.
Yeah.
Mm.
Usikatae mdogo wangu Lavalava, kamera iko wapi? Yuko pale, choka mbaya. Yani mimi nilikuwa kishua. Mimi ni wa kishua, asikatae. Bunju nzima mimi ndo nilikuwa kishua. Nyumba yetu ndo ilikuwa nyumba ya pili yenye umeme. Kama Doto Magari hapa.
Ni noma sana hiyo.
Sawa.
Elewa. So yani Lavalava ni dogo ambaye yeye alikuwa anakujaga pale nini nini kipindi najifunza uproducer. Mimi nilikuwa producer kabla ya kuanza kuimba. Nilikuwa nagonga mabiti.
Mm.
Ash Biscuit kipindi nagonga mabiti nini mabiti. Chuni nilikuwa mbaya mdogo wangu. Nilikuwa nagonga mabiti nini. Kwa hiyo dogo akawa anakuja pale na rekodi nini, mimi ndo nilikuwa naambia bwana naenda hivi na ndo alivyokuwa ndo ngoma ya kwanza ambayo mimi nimemfanyia video na ndo ikanitoa hiyo hiyo.
Mm.
Yeah. So ni familia yangu, ni mwanangu sana.
Ai.
Sawa. Kwa muda kidogo tu tuzungumze kuhusiana na wimbo wa Dua ambao uko na Lolo Boy, idea ilikuwa ni nini? Producer pia ukijisikia unaweza ukasogea kwenye mic yoyote kati ya hizi ukatuambia.
Akatuambia
Mimi kuna maswali technique kidogo ambayo inabidi niulize tuone, au sio?
Yeah.
Sogea hapa kwa Mo. Sogea, sogea, sogea.
Producer huyu ni wa muhimu sana.
come.
Sasa hivi tuna changamoto kwamba producers wamekuwa wengi, ubunifu pia umekuwa kidogo ni changamoto kwa sababu watu wanachukua vitu tu huku wanaweka huku na nini. Wewe umewezaje kuanza kusurvive kwenye hiyo area, lakini pia mpaka kufanya kazi na mtu kama Lukamba?
Ndio kitu alikuwa anaongea brother Lukamba kwamba watu siku hizi ni watu wa preset.
Yeah. Watu ni wavivu.
Preset zipo hadi kwenye production unajua eh.
Okay.
Unachukua kitu kama kilivyo unaondoka. Lakini kikubwa kwa sisi ambao tuseme tunachipukia, usipovuja jasho kama alivyosema bro, itakuwa vigumu sana kufika mbali kwa sababu wewe upepo wako ni mdogo.
Oh yeah. Kabisa.
Umeona? Watu yani hata ambao wametengeneza hizo preset wamevuja jasho. So unapokuwa ndo uko katika harakati ya ukuaji, hauwezi ukawa unatumia vitu ambavyo tayari vipo, utakuwa lini? Kwa hiyo inabidi uwe creative ili uweze kupata kitu ambacho ni kizuri.
Yeah. For real.
Yeah.
Sawa. Lukamba lilipa studio wakati mnarekodi ngoma au ilikuwa ndio mwendo wa bure?
Kama mnavyomjua Waga ni mtu ambaye amenyoka. Hamna kitu chochote ambacho anaweza akapindisha. Na ingekuwa ni vitu ambavyo haviko sawa, sidhani kama hata sisi tungeweza kuambatana naye tukaja naye hapa.
Of course.
Kaka, dua ikitusua hiyo imeenda zake huko mbele, unaanza kuja kusema jamani mimi sikulipwa.
Haya maisha
Jamani kuna vitu sikufanyiwa vizuri.
Amna, iko hivi, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi ni familia.
Yeah.
Kila mtu aliye participate kwenye kitu chochote lazima haki zake ziwe zimehifadhiwa.
Ziwe zimehifadhiwa.
Hakuna mtu yuko hapa kwa ajili ya kutaka kunyonya mtu. Kila mtu kinachopatikana kitaonekana bwana kwamba hiki kimepatikana kiasi fulani, bwana hiki na hiki na hiki.
Yeah.
For now nafikiri ni muda ambao tunatakiwa tu focus sana kwenye production, kwenye promotion, kufocus hivi. Maana ukitaka kuanza kufikiria masuala ya hela ndo hapo ndo timu inapoanza kuvurugika. Au unaanza kusema hey, kama yani uelewe, yani mambo yanakuwa ni mengi. Sasa hapo mnashindwa kufocus kwenda mbele zaidi. Of course Chuni ni mmoja kati ya maproducer wazuri sana ambao wanakuja na kazi naye nyingi sana ambazo tumeziandaa.
Yeah.
Huwa anatumia project sana. Hata mimi kujuana na Lolo Boy nafikiri ni Chuni. Akanambia kuna dogo moja mzuri sana. Nitumia baadhi ya kazi zake, nikasikiliza, nikaangalia, nikamwambia bwana namtaka udogo. Dogo anajua sana.
So ilikuwa hivyo yani.
Tune.
Yo bro.
Tulirekodi saa ngapi huo wimbo?
Wimbo umerekodiwa usiku, si unajua ndo muda ambao akili zimetulia.
Siku wa manane. Siku wa manane.
Yaani ule muda ambao watu wako wanazurura kwenye mapaa ya watu, sisi ndo tunafanya kazi kali.
So for the first time tuicheze ama tuisikilize Dua, au sio eh?
Yeah.
Lukamba na Lolo Boy katika ngoma moja, tutarejea baada ya ngoma.
Oh yeah.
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 Au sio?
Kutoa chochote kitu.
Unataka hela basi lazima uwe na utamu.
Ah, ni noma sana.
Noma sana. Umesikiliza Dua yake Lukamba pamoja na Lolo Boy.
Yeah.
Tune amefanya hiyo ngoma, au sio eh?
Yeah.
Yeah.
Ametuambia goma limerekodiwa saa 8 za usiku.
Siku wa
Siku wa manane.
Usiku wa manane, yani ile wakati shangazi zake Dabo wengine wako kwenye mabati ya watu wakiroga.
manane, siku wa manane sana. Noma sana.
Tino Young anasema umetisha sana. Mr. TZ anasema nakubali sana Lukawise.
Oh yeah.
Agi anasema tit for tat.
Yeah.
Tuko tu hapa.
Titi for tati kuanzia juu kwenye mtiririko wa maswali.
Tit for tat. Lakini kuna mtu mmoja yanafanya kazi redio nyingine.
Yep.
Ameniambia bwana muulize alichukua uamuzi, yani wazo la kuamua kuwapitia washikaji zake Sesi lilikuwaje?
Ambao mimi nahitaji kidogo hiyo mbwinu kidogo.
Ufafanuzi.
Lukawise umetumia mbwinu gani? Hatari sana.
Jamani, mimi na mahusiano unajua. Sasa hivi
Sasa yameshapita.
Sasa hayo si yamepita.
mmekaa mnatengeneza mahusiano kama mwanamke wangu sasa hivi akai chonjo, amekaa mnamtengeneza kama kaa chonjo dada yetu, kaa chonjo.
Hamna.
Hapana.
Muda wowote anaweza kupita na
Unaweza ukapita.
Yeye mwenyewe anajua kwamba ishapita.
Amna, no, mimi nampenda sana mwanamke wangu na unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Ukiishi na masnitch kuna namna unajua baadaye huyu ni snitch.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu wewe uweze kwa tena unaishi na mimi kisnitch, alafu nakujua kwa sababu sio wenyewe tunajua.
Yeah.
Wao wenyewe wametembea na watu wetu wa maana wa karibu tu. Wengine hatutaki kuwataja hapa. Umeelewa? Kwa ajili tu kutaka kufikiria labda kama utanikomea, utaniumiza roho, sio utanifanyeje? Hamna ndugu yangu. Hicho isha imeisha. Kwa hiyo mimi kuna muda unakaa unatulia, una day day, una mdei day, unaona kabisa ili baadaye huyu asije akaniletea maneno.
Chapo kwa haraka.
Yeah, sema hiyo mambo ya zamani.
Midundo fulani hivi amepiana.
Mimi sasa hivi niko clean, sina mambo, sina mambo.
Yeah. Bana Lolo, mimi nataka tupige story na wewe hapo kidogo.
Naam.
Game sasa hivi imekuwa ina changamoto kwa sababu ya haitoi sana nafasi kwa wasanii wapya kuweza kuingia na kuweza kutusua kirahisi, umeelewa?
Yep.
Tumeona kwa muda mrefu sana wasanii wachanga wanaibuka kwa wachache wachache, ni namba ndio, lakini ndogo sana, umeelewa?
Ndio.
Lakini WCB juzi kati imetambulisha pia msanii wao mpya D-Voice Jini, umeelewa?
Yep.
Wewe kuna kitu gani kimeweza kukupa nguvu kuanza kuendelea, kwa sababu unajitambua kwamba una kipaji, right?
Yep.
Yes, unafikiri mazingira yako sahihi ya wewe kuendelea kufanya muziki kwa sababu muziki huu umeambatana na matashtiti?
Mimi nahisi nipo kwenye wakati sahihi na naamini kwenye ninachokifanya na nitafika. Kwa hiyo mimi naendelea kupambana kwa sababu mpaka mimi nimefika hapa ina kwamba nina kitu ambacho kimenifanya mimi nifike hapa. Au mpaka Lukamba kanipa nafasi mimi ya kufanya naye nyimbo, it means kwamba nina kitu ambacho kinaweza kanifikisha sehemu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ni kati kwa namna yoyote ile. Sawa. Kwa hiyo kwa wasanii wengine endelee kufanya, tukutane tu kwenye industry na kazi nzuri ndio zitaongea. Ya hivyo.
Oh, of course, una wish siku moja kuwa kwenye record label?
Ni kitu ambacho huwa sikikubali sana, ila kwa sababu ya nini? Ya uwezo wangu mwenyewe kusupport kazi zangu binafsi sina. Sometimes huwa na feel hicho kitu.
Kaka wewe ni mdogo sana, yani inabidi sasa hivi uwe chini ya uangalizi.
Sawa.
Lukamba angekuwa na pesa nyingi sana, nafikiri angekuwa na record label yake, wewe angekusaini hapo, ningesema kweli mwanangu uko sehemu salama na sahihi, umeelewa?
Yeah. Sawa.
Kwa sababu bado kuna watu wanatakiwa kusimamia, waangalie njia unapita wapi, unafanya nini ili uweze kufika kwenye malengo yako. Unafikiri huna sababu yote ya kuwa kwenye record label?
Sababu inaweza ikawepo na mwingine sio kuwa chini ya lebo, hata ni mtu binafsi anaweza akatokea akasema mimi kwa ninachokifanya mimi nakiamini utafika sehemu. Kwa hiyo mimi nipo nyuma yako, fanya kwenye unachoamini. Hivyo. Kwa hiyo sio lazima uwe kwenye record label. It's all about kutafuta nafasi ya kutobolea.
Unaamini kuna watu ambao wapo kwenye record label wanateseka sana yani?
Sifahamu kilichopo ndani ya lebo. Kusikuwahi kuwa ndani ya lebo yoyote ile. Kwa hiyo mimi sifahamu kama wanateseka au mimi nawaza sana kwenye focus sana kwenye muziki wangu.
Okay.
Hivyo jinsi gani naweza ngafika pale sehemu alipo na zaidi.
Sasa hivi wewe muziki wako unahitaji nini na nini hasa ili uweze kufika kwenye malengo yako?
Muziki wangu mimi nahitaji machupa makali na promotion tu ndio kilichobaki.
Okay.
Sina kitu kingine ninachohitaji.
Sawa. Nico Caroline, ili swali kali ingeenda kwake huyu ingekuwa ni poa, lakini anamtaka Lukamba.
Lukamba ndio jibu, ha?
Okay.
Anasema mpwa, niulizie kwa Lukamba hapa, ni nini kimemsukuma kufanya muziki na vipi yupo tayari kuwa signed na record label za Bongo? Asonya.
Ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Sina mafikirio wala sifikirii kuwa kwenye record label ya mtu yoyote.
Yoyote. Hapa kuna Konde Gang, WCB, Kings Music,
WCB,
Yani
kuna Bad Nation,
Bad Nation,
hamna, yani hamna.
kuna Next Level.
Hamna.
kuna music.
Yani kwa mimi nilipofika, sio kwamba eti nimefika sana au nimefanya kitu gani, hapana, lakini kwa mimi naona kabisa niache tu nijikongoje taratibu na magongo yangu, taratibu nitafika.
Okay.
Nitafika. Sio haina maana kwamba record label ziko sawa, ziko sawa, lakini kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana vile yeye anavyotaka.
Yeah. Yeah.
Umeelewa eh? Ehe, sisi tushaishi kwenye hayo maisha, tushajua, tushafanya nini. Kwa hiyo anayeona ni sawa kwake ni sawa, na anaona unajua record label na wasanii vinapishana vitu vidogo sana.
Ndio.
Yeah.
Record label zina invest kwa msanii. Zina invest, zinatoa hela kweli, kama vile unaona mdogo wetu D-Voice Simba anavyohangaika mara elementi nini, ana issue zake nyingi za kufanya.
Yeah.
Baadaye dogo akishaanza kuingiza maokoto anaanza kuona tena kama nanyonywa.
Yeah.
Haki zangu za msingi. Maana ningetoa maani hapa ndio ungeona macho yangu yalivyokaa. Yamekaa kabisa kama ni yule mwalimu unamjua yule kama
Sisitizo, tunataka
Ada.
ada Jumatatu ada.
ada. Ada.
Umeelewa? So utata ndio unaanziaga hapo.
Yeah.
Unajua wanashindwa kukumbuka tena kama kuna mkataba ulisoma, mkataba ulizungumza kwamba ukijitoa kuna milioni 500.
Yeah.
Ukifanya hivi kuna hiki, kuna hiki.
Yeah.
Kuna vipengele watu wameweka nguvu zao pale ambazo wewe ungetumia wewe muda wako, ungetumia muda mrefu ujue.
Yeah.
Miaka 100.
Tuende mbele turudi nyuma, like label hizi local labels zinasaidia wasanii. Wasanii wote unaoona wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina nani wanapiga kelele zote bila Wasafi nao wasingekuwa wamefika kwenye engo ile.
Yeah.
Tuwakumbushe tu. Wakina Mbosso wale pale Motobendi ile unaijua. Ilikuwa imeshaenda vichochoroni yote imedondoka ile. Umeona amerudi tena ndugu yetu na Mshedede karudi tena kakaa juu tena, umeelewa?
Yeah. Yupo pale, yeah.
Kwa hiyo kuna namna zina mchango mkubwa kwenye industry ya muziki sana. Ila na wewe unatakiwa uwe na roho ya subira.
Yeah.
Inapoanza kuingia maokoto, wakianza kukata milungula yao, unaona unatakiwa na wewe ujue kabisa kwamba wali invest, waliweka kipindi wewe ambacho huna mia.
Yeah.
So tulia. So ina umuhimu. Kwa hiyo mimi naona tu ni maokoto yangu nitayakumbatia mwenyewe.
Yeah.
Taratibu.
Sio kwamba kuna watu wanasema kwamba Lukamba ni kama WCB alivyoachana nao, ni kwamba jamaa tu wamemkataa aendelee na maisha yake.
Mimi sijawahi kukataliwa na mtu bro. Na kuna, ngoja nikwambie, sijawahi kufukuzwa Wasafi.
Wasikuhusishe hata kwenye muziki.
Hii narudia tena, naomba wawe na adabu. Sijawahi kufukuzwa Wasafi. Wasafi mimi nimeondoka mwenyewe kwa mambo yangu mimi mwenyewe na ofisi yangu.
Yeah.
Imetosha, imetosha.
Sijafukuzwa na mtu. Na mimi pale anytime nikiamua kwenda naenda.
Yeah.
Mimi mara ngapi mimi nilikuwa naenda pale naambiwa dogo naye anajikomba komba sana huyu dogo. Unajikomba wewe mtu kisha move on, move on. Sasa bro yule ni bro. Mimi kanialika nitaacha kwenda.
Kwa maana yake bado kuna watu kama walikuwa wamekuja.
Yaani watu hawapendi, hadi watu waliozunguka humo humo wamo. Wamekaa kama dogo, yani dogo arudi hapa dogo. Sasa ningetaka kuwarudi ningerudi ningewanyoosha vizuri tu.
Baba Levo nini huyo?
Eh?
Baba Levo nini?
Watoto wadogo maisha hawajajua bado hao. Waachana na kuna watu watoto wadogo bado maisha bado hawajajua. Wanahisi kwamba mtu ukitoka ukaenda kujitafutia ni kwamba we ni eta. We sio eta.
Yeah.
Mimi nimetoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. We no, Mtume alitoka Maka kaenda Madina, aenda kutafuta maisha.
Yeah.
Kwa mimi ni maisha. So mimi sio eta na sina ueta na mtu.
Lukamba, umeexperience mbanga zote za kwenye Rebo ya WCB, unajua kila kitu. Mshauri jambo moja D-Voice sasa hivi ukiwa tunamuona yuko pale.
Labda nikwambie kidogo mdogo wangu D-Voice. Wasafi inachokifanya ni kukupeleka kwenye 100% inakuweka hapa.
Yeah.
Sasa after hapo inakuacha. Inakwambia sasa pambana na hiyo 100 yako. Umeelewa?
Yeah.
Uhalisia unajijua wewe ni asilimia ngapi. Kama ni 40 unajua 40. Sasa uko kwenye 100, umevishwa joho la 100. Upambane kwenye 100. Huo sio mwisho wa safari. Hapo unatakiwa upambane. Hapo wamekuleta kwenye mapambano.
Yeah.
So heshima yako uliyoonyesha, nidhamu yako kwa watu, ushirikiano wa watu unavyoshirikiana kwenye kazi, uendelee na ukibidi uzidi.
Yeah.
Ukomae, utengeneze hiti zaidi ya hizi ambazo tumezisikiliza. Otherwise na hapo tofauti utaona lebo ni ngumu.
Hapo hapo kwanza
Kuna nani? Ngoja. Kuna mtu katuma ujumbe hapa anasema inasemekana mama yako aliwahi kuhojiwa akasema kwamba yeye ndiye alikushauri utoke kwa Mondi kwa sababu alikuwa anakulipa pesa kidogo.
Yeah.
Sasa mamangu yeye ndo alikuwa anafanya kazi Wasafi. Mimi sijawahi kushauriwa na mtu kutoka Wasafi. Mama yangu mwenyewe nimeacha Wasafi, yeye hajui. Yeye mwenyewe amebaki kama vipi? Imekuwaje? Sasa nini? Jamani. Kama mama hamna, sijaacha kwa sababu tu nani mambo mengine tu ya kawaida.
Chill, chill, Kawaida.
Yeah.
Ya kawaida.
Ikatokea unataka kurudi, will it be free kwako kwamba njia ni rahisi wewe kwako kurudi WCB?
Kufanya nini?
Kufanya tena kazi like ambavyo ulikuwa unafanya?
Yaani kwa videographer tena?
Yeah.
Tachanganya mashabiki zangu sasa wa muziki.
Itakuwa ngumu sana. Nafikiri pia hata Diamond sasa hivi sidhani kama anahitaji.
How? Yani itakuwa kwenye ugumu gani?
Hawezi, yeye mwenyewe amekaa kama dogo yenyewe msanii. Ama hapa vita vita msanii mwenzangu.
Unafikiri wewe kuwa msanii kufanya hivyo ni kama kweli Mondi na kuna namna anakuchukulia kama mshindani? Kuna ile kwamba Lukamba tena mdogo wangu, kuna favor za kukupatia zile zinapungua kwa sababu anajua kabisa na wewe upo kwenye ushindani.
Sasa mimi siwezi kushindana na Diamond bana. Nimefika level gani ya kushindana na Diamond bana?
Unakuta vijana wake kama hivi Divoice. Hiyo juzi tulishuhudia mwenyewe kuna mtu kazingua pale kaambiwa au mpinzani.
Vijana. Hivyo vitu vipo. Vitu vipo. Na hivi vitu nataka inabidi ategemee kwamba vitakuwepo tu. So kwa yani sio kila mtu anaweza kukubali, sio kila mtu anaweza akanani, unaelewa? Hivyo vitu vipo.
Yeah.
Yaani nginja nginja ziko kila sehemu. Ndo Diamond tu wanamwekea nginja. Lukawise. Kama ndo Diamond tu watu wanaziwia tu watu wasiplay.
Nginja nginja.
Ndo Lukawise inakuwaje?
Bwana, kuna Bishosto kuitwa Vima.
Yeah.
Yeah.
Vima anasema Lukamba kabila gani? Mbona mjivuni sana?
Aha, mimi ni Mnyamwezi.
Okay.
Sema nilochanganyika na India.
Kuchele.
Sasa mimi ungeniuliza ningesema labda natokea Kigoma hivi.
Kigoma, Kigoma mimi nimezaliwa Uvinza, Kigoma.
Okay.
Unajua kwanza ilivyo asili, mimi nimekuwa na Waha. Waha ndo wameniharibu. Waha ni watu wa kuongea.
Sana.
Wabishi.
Yeah.
Unajua Waha wabishi.
Yeah.
Waha wakubali kushindwa.
Never.
Sasa ile kasumba hii kidogo imenivaa kidogo. Inanifanya namna gani mtu aonekane.
Inakupa tabu sana.
Bwana, muda wetu umeisha kabisa, lakini Chamo Black kutoka Zanzibar anasema oya,
Yeah.
Yo.
goma tamu mwanangu hilo.
Goma hatari, goma ni noma.
Dua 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 dua.
Dua.
Goma dua.
Sasa hivi Lukamba watu wanaungana huko kina Harmonize, kina Rayvanny. Wewe unaungana na nani?
Atakayejichanganya tunaungana tu. Sasa hivi ni unit. Tujichanganya kama ni Konde Gang, kama ni nani, kama ni Next Level, Wasafi, yani popote pale tunaamsha popo.
Inabidi collab bwana za wasanii wakubwa zifanyike.
Alafu nani sikilizeni wakina nani, wakina Harmonize, wakina Rayvanny wote.
Yeah.
Oya, nyie ni madogo tunajua, tumewashuti sana kwenye content zenu. Msijifanye mnabana collab. Toeni collab.
Mpaka leo wanakubania collab.
Hamna mtu anataka eti mimi leo nikaanza kumsujudia eti Rayvanny eti sweet big. Mimi siwezi kukuita Rayvanny big ujue.
Okay.
Unaelewa wewe mwanangu, tumeshafukuzwa sana kwenye maduka ya nani ya nguo, unajua.
Yeah. Uh-huh.
Umeelewa? Mpe mtu collab moja tuue. Niende zangu mjini nifanye biashara, nifanye maisha yangu, au sio?
Na Harmonize.
Hey, hata Konde. Konde wewe ushaniomba 2000 za vocha, unakumbuka? Usitaki kujisaulisha, tunaanza kukumbushana wema kwenye media hapa kabla sijafa.
Okay.
Umeelewa? Wewe unaelewa? Konde. Goma tunaua ndugu yangu. Mambo sisi tumeblokiana Insta, iliyopita amepita, tugange ya mbele.
Mpaka leo haja kuna nini?
Vita ni vita mula.
Haja kujibu.
Mpaka leo.
Bwana Harmonize one block bwana mwanetu.
Kaka anaelewa nginja nginja. Toa bloko tufanye kazi, tufanye mziki.
Tunaomba.
Aliyopita ameshapita.
Yeah.
Acha mambo ya makasiriko, bana ndugu yangu. Kama una Lava Lava naye nani, Lava Lava naye dogo naye asijisahau.
Sema anza na Lava Lava sasa. Anza na Lava Lava.
Dogo naye asijisahau dogo. Nimekushutia video yako nikakutoa kimaisha, Diamond akakuona.
Uh-huh. Eh.
Kwa dogo na wewe ujue una collab na mimi.
Uh-huh.
Unajua Zuchu umepanda sana gari langu.
Asante.
Umepanda sana Alteza na collab na wewe.
Sina nini imeshatimia hapo, ipi ishatimia?
Ishatimia.
Simba naye na ngoma lake.
Uh-huh.
Simba nimekushutia content ya Afrika nzima, wanajua kabisa Lukamba ni nani.
Eh.
My brother. My brother unajua. Mnagoma. Yaani ni wote tunaanza kukumbushana fadhila.
Yeah.
Wewe unakujua ulikuja unaomba sana nikupostia comedy zako kipindi wewe ni comedian.
Eh.
Unakumbuka.
Mhm.
Kipindi kile anacheza cheza na mapanga.
Unajua unachekesha watu. Maana dogo naye sitaki kujisahau dogo. Unaelewa? Kwa lazima kuna watu wote tuishi kama familia.
Yeah.
Ishi kwa mafundo eti kwamba dogo si dogo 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 nini dogo nini.
Mm.
Kama nilikuwa natamba Wasafi, nilikuwa Wasafi natamba naenda Marekani nini nakutana na wasanii wakubwa nini hoja kutana nao.
Yeah.
Don't mind them.
Okay.
Just life.
Yale yamepita.
Yeah.
Yeah, ni life, usikuumize roho. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Yeah.
Tupo na bosi bwana, bosi atatamba mpaka asubuhi hapo.
Now of course.
Bwana, ilikuwa ni poa sana leo kuwa na Lukawi Se Lukamba, lakini vile vile Lolo Boy
Mm-hmm.
Yeah.
alikuwepo pia producer kuitwa Tune. Mimi
Yeah.
Yeah.
naitwa Sogi the Entertainer, yule pale Ndasi the Boy Commissioner pamoja na Mo
Yo.
Yes, sir.
Sneakers.
Bana, shout out kwa meneja yangu anaitwa Suda.
Lukamba neno. Yeah.
Meneja Suda.
Suda
Kama kaa.
Suda.
wana simu zinaita kila baada ya dakika 2 hapa.
Tunamekaa kama ndugu yangu, tunataka tumalize interview Mjini FM mapema sana.
Safi.
Umefika pale.
Nimependa. Kwanza yuko on time Lukamba unajua.
Yeah.
Yeah.
Wasanii unatojua.
Mimi nimependa.
Ni wabishi.
Jamani,
Hey.
Hey.
kesho pia ni siku, huyu hapa ni Lukamba katika hii ngoma
Oye.
Uh-huh.
ya kuitwa Lekile. By the way, walikuwa kama wamefukiwa.
That's my favorite. My favorite, my favorite, my favorite.
Eh.
Ile ni video ambayo mimi nikiangalia moyo unapiga pa.
Unashtuka.
Mimi hilo ni shoot vile.
Yeah.
Sema mchanga ni mzito.
Anavyogopa kufa mimi.
Haya sasa.
Oya, mchanga ni mzito, tuombe dua jamani.
Experience. Amina.
Tusikutane nao. Bale, wewe siku mwema bana.
Usiku mwema jamani.
Thank you guys.
Lukause. Luka.